Babe, mimi nimekuja kuna jambo nataka nikuambie na nina imani utafurahia.
Jambo gani hilo baby?
Usiwe na haraka sasa, nisikilize. Babe, unajua ukaja kuchukua mkopo kwenye kampuni yetu. Mimi nina imani ukichukua mkopo tu biashara yako itakuwa. Utachana kununua na hivyo sijui nusu gunia, utakuwa unanunua gunia zako, matrei ya mayai ya kutosha babe.
Oh baby, uko sahihi. Ila wewe mwenyewe si unaona baby, biashara yenyewe ndio hii yani da. Wewe mwenyewe si unaona baby.
Bwana babe na wewe, afu unaogopa nini? Kwanza pale riba ni nafuu, afu cha pili sasa mimi nipo. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa.
Ah, baby. Kiukweli yani da, mikopo baby yani mimi kiukweli ni da, ni ngumu, sitaweza baby. Yani siwezi kweli.
Nisikilize basi. Yaani wewe unafurahia hivi ulivyo. Kwa siku sijui gunia, sijui nini. Yaani mimi mpenzi wako sivai nikapendeza, sisuki nikapendeza, siweki tips, mtoto nikang'aa kwa sababu yako wewe nakuvumilia sana. Leo nakwambia jambo la muhimu unanikatalia. Sasa basi nisikilize.
No.
Nisikilize. Sahau kuhusu Zuu. Kwenye akili yako futa. Usije ukakaa ukajua kwamba ulikuwa na mpenzi anaitwa Zuu.
Baby, usifike mbali bana hivyo baby.
Unataka nifike wapi?
Okay, tafanya basi unavyotaka baby, sawa?
Sasa mambo si ndo hayo sasa. Ulikuwa unasubiri nini muda wote? Ndio maana nakupendaga hapo tu. Sasa basi. Twende bwana, tunachelewa nini?
Sawa baby.
Twende.